Naam, karibu tena zaidi kwenye himizo letu kwa kiduchu asubuhi ya leo. Mie hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Na asubuhi ya leo niruhusu tuangazie andiko hili, kitabu cha Mwanzo sura yake ya 37 mstari wa 19, 20 na 21. Genesis chapter 37 verse 19, 20 and 21. Mistari mitatu tu. Biblia inasema hivi: wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Au ni ndugu anasema. Naam, kwenye mstari wa 21, Rubeni akasikia akamuokoa katika mikono yao, akasema tusimuue. Naam, ukisoma hata 22 inasema kwamba Rubeni akawaambia, msimwage damu, mtupe katika birika hii iliyopo nyikani, wala msimguse, ili apate kumwokoa katika mikono yao, akamrudishe kwa baba yake. Kwa hivyo basi nia ya Rubeni ilikuwa ni kuokoa ndugu yake, ambaye basi nduguze wengine walikuwa wanampangia njama. Walikuwa wanapangia njama muue, alafu achukue nguo yake moja aweke damu, alafu aseme mnyama amemla, waambie baba yake naishe. Kisa na maana ni kwa sababu number one, huyo ndugu yao Yusuf alikuwa anapendwa sana na baba yake. Mara alikuwa anaota ndoto akiwa kiongozi wao, mkuu wao, wakaona hapana, wewe huwezi tuongoza bana, wewe ndio last born. Ai, hapana, wewe hapana, wewe haifai. Kwa hivyo wakawa wanamsikilia vibaya na akawa wanampangia njama. Na ujue yeye ametokea kule. Napomwangalia Yusufu anapenda ndugu zake, ametuma apeleke chakula. Kwa hivyo ndio huyo anaenda kwa furaha, hey, nimefika pahali ndugu zangu wapo. Yaani ile ajabu ni kwamba pahali walikuwa mwanzoni alienda akapata hawako pale. Lakini kwa sababu ya passion, kwa sababu ya kuwapenda, akaamua kutafutilia tafutilia na hadi akawapata. Angekuwa mwingine mvivu mvivu tu hivi. Ushaikuwa labda kama mzazi una mtoto ambaye ukimwambia endo niletee kitu fulani mahali fulani, asipopata mahali ambapo umemtuma anakuja anarudi kukwambia daddy sijapata, mami sijapata, kwa sababu ameenda tu pale na si mtu wa bidii sana kutafuta. Kuna mwingine naye ukimwambia endo niletee, kwa mfano nitumie tu mfano, endo niletee brush ya viatu pale penye huwa tunaweka, akienda kwa hiyo drawer penye mnaweka brush ya viatu na rangi akose kuipata, anakuja anakuambia sijaipata. Lakini mwingine akikosa kuipata hapa, ataangalia juu ya hiyo kabati, ataangalia hapo kando, aangalia iko wapi, kwani imeenda wapi, inaweza kuwa imewekwa wapi. Kwa hivyo basi ndio kitamba kuja kuambia haipo, utajua kweli ameangalia. Hao ni watoto, labda watoto wako pale nyumbani. Kwa hivyo ninapoangalia huyu ni mzee ambaye ana watoto pia, ametuma yule ambaye anapelekea wenzake chakula, na naamini kwamba baba alikuwa anampenda na anajua huyu hata asipopata mahali fulani, maana siku hizo hakukuwa na simu. Kwa hivyo naye akaenda kiroho safi tu, akienda pale akapata pale walikuwa yafaa kuwa hawako, akasonga kwingine na mpaka akawapata. Na wakati ametokea kule mbali, yani umestruggle hivyo kuwapelekea chakula angalau wale, na kweli hatujaambiwa kwamba walikataa kula chakula, yani wamechukua kile yeye amewaletea, lakini hao mpango wao wa kutaka kuangamiza wako nao na wabadilishi. Kuna watu duniani, na wacha nikwambie, ni kando tu na yale ambayo unajifunza, lakini kuna watu duniani hata uwatendee uzuri aje, hata uwapeleke kwa bafu waoshe, hata walishe chakula waweke kwa mdomo, hata uwapatie pesa salari yako yote, hawatawahi ridhika na hawatawahi badilisha, hawatawahi kupenda, hawatawahi badilisha nia yao. Kwa hivyo kuwa makini sana. Anyway, sikule, lakini vyema tu nikujuze, kuwa makini hata uwatendee uzuri aje. Sijasema utende ubaya. Do what you can. Kila ambacho unaruhusiwa kufanya, do what you can. Kuwa na upendo na watu wote, usio na madeni ya upendo wote. Lakini nikumbushe tu kwamba usivunjike moyo utakapogundua kwamba wale watu ambao uliwatendea wema zaidi ndio hao wamekuendea chini chini. Wametaka ufutwe kazi, wametaka sijui ufike mahali unyang'anywe nafasi yako, wametaka unyang'anywe fedha zako, shamba lako, unyang'anywe gari lako, unyang'anywe kila kitu chako, uharibiwe ndoa yako, wenye unatendea wema. Anyway, wacha tusiende kule kwa ajili ya muda, lakini kujuze tu kwamba kuna watu aina hiyo. Lakini asubuhi ya leo nikawa nahisi tu kujuza mpendwa msikilizaji, licha ya hao watu wote hao kuwa ambao wanakupangia mabaya, kunaye mmoja ambaye Mungu ametenga kwa ajili yako. Naongea kuhusu kunaye Rubeni wako. There is your Reuben. Yule Mungu amemtenga tu mahali. Wakati watu wanakuongelea vibaya, wanakupangia njama, anakuja anakupa siri. Have you ever known? Hata kwa siasa, ukipata mrengo huu unapanga jambo fulani na ni jambo ambalo wanakaa kabisa, wakilitumia vizuri, mrengo huu mwingine hautatoboa, watakuwa wameshindwa, watapatwa off guard. Kuna tu mtu ametengwa, ako hapo tu, atasikia na ataenda atatoboa siri kwa huu mrengo mwingine.
Whether you like it or not. Na kwa huu mlengo mwingine pia kuna tu mtu hapo. Kuna mtu tu hapo anasikiza na atasikia. Huenda labda hakuwa amepanga kufanya hivyo, lakini akisikia kile ambacho anapanga ni kiovu, anaona this is too much. Anakuja pia anaambia huu mlengo mwingine, hey, unajua wale wengine wanapanga hivi. Na wacha nikwambie, hata kama sasa hivi nitumie niende kwa siasa tu, hata kama sasa hivi kwa wanasiasa hawajatuambia deputy president ama running mate kwa kila upande ni yupi, hawa ambao hawajatuambia, utapata kuna yule ambaye labda kwa upande wa huyu anapendekeza, kiongozi wa huku anapendekeza huyu, na kiongozi wa huku anapendekeza huyu, na hivyo na sababu zake. Na anapopendekeza hivi, wale wa opponents wanajua, washajua huyu anapendekeza fulani na afaa tucheze kadi zetu hivi, na akichange hivi. Kwa hivyo wanajua kuna mtu ashaiba huko ampeleka, kuna mtu ashaiba huko ampeleka. Kwa hivyo kuna watu aina hiyo. Na katika maisha yako mpendwa msikilizaji, nahisi kujuza hivi, nawe pia uko na Rubeni wako. Mungu ametenga Rubeni wako. Wakati wanakupangia njama ya kumaliza, Rubeni ako pale kutetea. Mungu ametenga mtu wa kutetea. Si wote watakuchukia, si wote wanafika mahali wanapanga njama, wanataka kuharibu kanisa, kuvunja kanisa, kanisa lisiendelee, kanisa lako lenye unaongoza, wewe ni mchungaji, hujui. Lakini kuna tu mtu mmoja hapo ambaye Mungu amemtenga, ambaye atasema hata kama mnasema mchungaji hivi na hivi, hiyo si ya kweli, siamini hiyo. Kuna mchungaji mmoja walimpangia njama, na watu wanampangia ni watu wanajua, relatives. Wakuja hapo wanapanga njama, huyu mchungaji si mtu wa kweli, ni mtu anatumia mazingaumbwe. Na si kweli, wanampangia tu, wanajua ukweli. Na wanapofanya, na wamefaidika kutokana naye. Na wanapofanya hivyo, kuna mmoja alisema akasema hapana. Kama angekuwa anatumika na mashetani na kadhalika, mimi huomba sana, ningekuwa hata Mungu amenionyesha. Hapana. Na kuna mmoja alisimama naye akasema no. Wengine of course waasi lazima wawepo, na wengine wakasimama naye. Kwa hivyo nawe mpendwa msikilizaji, licha vita ambavyo unapigana, naomba kwamba Rubeni wako akajitokeze, yule ambaye Mungu atamtumia kukutetea. Kuna watu wamefika mahali wamesema maneno ya uongo kukuhusu, wengine wamefika mahali wamekunyang'anya nafasi zako, wamekupangia njama, wamekutakia mabaya, lakini kunaye Rubeni wako ambaye atakutetea. Mungu akapate kumrelease huyo Rubeni wako aje akutetee, maana yupo Rubeni wako, Ruben ambaye atakutetea kwamba usiangamizwe, usiuawe na kadhalika. Wacha akapate kujidhihirisha katika maisha yako. Na nikujuza asubuhi ya leo kwamba usikate tamaa. Licha yote ambayo unapitia, hutaangamizwa, maana kunaye Rubeni wako. Licha ya vita ambavyo unapitia, utashinda, maana Mungu ashatumana. Kunaye Rubeni wako. Usikate tamaa. Kwa ajili ya muda nusu nifike tu pale, lakini ni ombi langu, Rubeni wangu jitokeze, Rubeni wako ajitokeze, na bila shaka hatutaangamia. Mungu yupo, kunaye Rubeni wetu, kwa jina la Yesu Kristo, amen. VMM kipenda Victor Mandala kwenye sehemu ya himizo asubuhi ya leo. Mungu akutende wema, Rubeni wako ajidhihirishe katika hiyo hali na hautaangamia, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.